Na leo imempendeza Mungu, anasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Leo ndio ilikuwa siku sahihi, ndio siku ya Mungu ambayo nimekuja kutimiza ahadi yangu niliyoiahidi ya magodoro. CCM oye! Lakini pamoja na hivyo, sisi kama wabunge tunamsaidia sana Dr. Samia kwa sababu tunaona kazi nzuri na kubwa anazozifanya. Amefanya kazi kubwa katika mkoa wetu, wilaya yetu, lakini na kwenye kata. Nimesikiliza risala ya mkuu wa shule, mambo mengi mazuri ambayo yamefanyika katika shule hii. Na sio kwenye mashule tu, anafanya na kwenye mazahanati na sehemu mbalimbali. Ndio maana hata mimi mbunge wenu naiga nyayo za Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo ninampongeza na ninamshukuru sana Dr. Samia, ametugusa hata Busawe. Mwenyekiti, ninakushukuru pia ninakupongeza kwa furaha hiyo, kwa sababu umenisababisha mimi niendelee kupata moyo wa kuendelea kuja Busawe. Busawe oye! Na bahati nzuri mama yangu Esther Mng'ori amesema ni kata rafiki, na kweli ni kata rafiki. Nitaenda kuongea na viongozi wangu, nitaongea na makatibu wakuu, walimu na mawaziri ili kusudi waweze kutuletea walimu wa kike katika shule hii, muweze kusaidiana. Naendelea kuwapongeza sana walimu kwa jinsi mnavyotulelea watoto wetu kwenye maadili mema. Naomba niwatie moyo, muendelee kuwalea vizuri, muendelee kuwafundisha na waweze kuelewa. Kilichotuleta shule ni kusoma. Mimi na imani hawa wazazi wangeweza kusema au walimu wakawaambia wazazi, changamoto yetu ni magodoro, mtuchangie. Wazazi wakaanza kuchanga nini? Magodoro. Lakini wamama hawa ambao wamekuja leo, viongozi wangu wa chama, viongozi wangu wa kata wa UWT, walinichagua kwa ajili ya kusaidiana na nyinyi ambao ni wazazi wangu. Nikaona ni jambo jema waje washuhudie ile kazi ambao walitutuma sisi viongozi wao, sisi watoto wao, twende tukaisemea au tukaifanye. Waje washuhudie leo, mimi ule mchango ambao wangetoa kama mbunge wao, mimi leo niutoe kwa niaba yao. Twende tukawachague watu wazuri wanaopendeka, watu wazuri wanaomuelewa mwananchi, thamani ya mwananchi ni ipi. Twende tukawachague. Isiwe kwamba mimi huyu kwa kuwa ni rafiki yangu nitahakikisha yeye ndio afanye nini? Ashinde. Kwa tuwaachie wananchi wachague kiongozi bora anayeweza kuwatumikia. Lakini kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ndiye anaweza kuwatumikia wananchi.
Tumekuwa tukipambana na mazingira yetu tangu mwaka 2008 kama mna kumbukumbu vizuri. Wakati ambapo sekondari hii inaanzishwa, mazingira yake yalikuwa ni magumu. Naona yale madarasa yale, hayo ndio ambayo tulianzia. Na hapa pakiwa ni pori totoro. Kwa hiyo mtu yeyote aliyedhubutu kuja hapa nafikiri kwamba ni miongoni mwa watu wachache sana. Lakini leo unaona mbunge wetu Mheshimiwa mbunge Ghati Chomete ameleta godoro ambazo ni 120 katika sekondari hii. Sio kwamba yeye ni tajiri kupindukia kiasi hicho. Alichofanya kajinyima, lakini kajali maslahi ya watoto wa Busawe na maslahi ya watoto wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nimesema moyo wangu unambatana na moyo wa Mheshimiwa Ghati Chomete. Tulikuwa na uhaba wa magodoro. Siku moja nazungumza na mwalimu pale. Sema sasa jengo limekamilika mheshimiwa, lakini sasa magodoro bado. Lakini leo hii hili limetimia mbele ya macho yenu na mbele ya macho yangu. Na ndio maana moyo wangu kama moyo wa Daudi ukaambatana na Jonathan. Hapo vipi? Mtu akifanya kitu kizuri lazima alipwe mazuri.
Tulianza kule na kule kule Iramba. Hakika ulitimiza. Kulikuwa kuna shule ya sekondari iko kata ya Manchira inaitwa Ikoma Sekondari, makompyuta na maprinta ya kutosha. Tukaenda kule Mapinduzi ikamwagwa mchanga, mawe na simenti tilipu 10. Hata wenyewe ulikuwa mnashuhudia. Asante sana, kumbe mpo. Tumeanza huko, tulikuwa kwenye lile jengo la tawi la Mugumu mjini. Nimeona pale mifuko ya simenti imepigwa ya kutosha. Akagundua kwamba ili mwanamke apatikane aende kumpigia kura mpaka apitie kwenye Chama cha Mapinduzi. Hakika leo amekiheshimisha tawi la MCU. Lengo na madhumuni, tunatarajia kuona waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao tumewapa mamlaka wakitengeneza mambo ya kijamii. CMO. Ukiangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa kwenye taifa hili, hata kwenye kata ya Busawe ukiangalia unaona mambo yake yanaonekana. Lakini mbunge Ghati Chomete, na sisi tunakupongeza na kukushukuru.
Kwa sababu na wewe tunaona unaenda na nyendo za kitaifa taifa, kwa sababu unagusa jamii. Leo hii hakika hata hawa watoto wote waliokaa hapa wamefarijika, na nina imani kubwa watakuombea sana hata kwa Mwenyezi Mungu, na maombi ya watoto huwa yanaenda mbali.
Naitwa Nkoba Nyancho Gumaro, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Busawa. Najisikia furaha kubwa sana kuona haya magodoro yakifika katika shule yetu. Nina furaha kubwa sana na nasema mbunge aendelee.
Kwa majina naitwa Debora Joseph Ngochani, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Ninamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ametuletea magodoro, tulikuwa tuna shida sana. Tunamshukuru sana kwa sababu ametuletea magodoro, tuna imani tutasoma kwa bidii na tutafaulu.
Kwa majina naitwa Debora Seba, namshukuru mbunge wetu kwa kutuletea magodoro hapa shuleni. Na hisi hata wanafunzi ambao wanatokea mbali ambao walikuwa wana uhaba wa magodoro watakuja shuleni na shule yetu itakuwa na wanafunzi wengi hapa shuleni, watakuwa wanakaa shuleni na pia.